Wananchi dhidi ya Azam FC. Matangazo mbashara kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Super Classic Sunday Night. Vikosi vyote viwili vimependeza, wamevalia jezi zao mpya za msimu huu, hakuna longolongo. Machampion Young Africans
Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini unaweza ukapaita Lupaso, kijiji ambacho alitokea hayati Benjamin Mkapa, ambaye uwanja huu umepewa heshima ya jina lake ndani. Lakini ukuta wa watu wanne, viungo wawili wakabaji, attacking mid ikiwa na watu watatu pale juu. Ahmed Arajiga ndio Pilato wa mchezo huyu, nyota kutokea Manyara, fundi wa ujenzi. Na hawa ni Azam FC, mfumo ni 3-4-3. Golini Mohamed Mustafa, nyota wa zamani wa Mereki ya Sudani. Yoro Diaby ameanza.
katika ligi yao. Kandanda imeanza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi imenyanyuka na wananchi ndio ambao wameanzisha kandanda hii, kikosi ambacho kinaundwa na nyota kutoka mataifa 7 tofauti dhidi ya waoka mikate wa Azam Complex, Azam FC.
Huyu amekuja kutamba na Young Africans na huyu ameenda kutamba na Azam FC.
Djigui Diarra akifanya balaa. Diagonal imepokelewa Shadrack Boka, Isaka ndani kuna anacheza kwa kichwa na ukamata golikipa Mohamed Mustafa wa kwanza, yeye wa pili Chadrack Boka tena, lakini mpira umekwenda nje.
Nafasi nzuri kabisa, walinzi hawakuwa kwenye maeneo yao, lakini Maxi Mpia Nzengeli amepoteza ile nafasi. Azam wanacheza na back 3 na namna ambavyo wamekuwa wakijigawa.
Faisal Salum, wow, Zizu style imekubali. Faisal Blanco manake nyeupe kachukua mali, anaondosha mpira mrefu mbele kule, Jibril Sila, Sila Jibril yuko na boli, amenyanyua mpira katika nafasi. Faisal Zanzibar finest anawaambia wananchi, tambeni pande zenu, pande zetu hamtambi. Kwa mara nyingine tena ndani ya Benjamin Mkapa anawaduaza wananchi.
Tanzania finest receiving ya paja. Diarra akaja kwenye sita, ameishia kumchezea tu madhambi, ameigusa juu ya kiatu na nyavu zikaitika, Makadara mgongoni, mkono usoni. You never see me. Tanzania finest, Fei Toto, Faisal Salum Abdallah.
Vonier Branco ameshindwa kudhibiti mali, wanaondoka wananchi. Mudathir Yahya kabirisha mali katika nafasi, Prince Dube katika nafasi, Dube! Ni bao la kuweka katika lamination. Wananchi, Prince Dube anawarudisha tena kati wananchi.
Ilianza kama masiala, cutline pass ile ya Mudathir Yahya Abbas, mikimbio kwenye nafasi ya mwana mfalme, akaenda Yannick Bangala akafanikiwa kumchezea tu mwilini, lakini namna ambavyo alichopu ule mpira. Timu isipokuwa na mpira wanatakiwa kurudi na kutengeneza shape ya watu watano.
Makosa amefanya Stefan, unakwenda nje ya target. Almanusura wewe.
Akataka kuonesha ujigi Diarra wake, akajikuta anampasia Aziz Ki, lakini passing yake ikakosa macho na mpira umeenda nje. Nafasi nyingine inamfanya Komeni aseme ah, kitazama alikuwa amefanya madhambi. Ahmed Arajiga ana kadi ya njano mkononi mwake na Djigui Diarra aonekani kufurahishwa. Golikipa bora wa CRDB Cup ameenda kwenye kitabu cha mwamuzi, mtu wa kwanza kupewa kadi ya njano. Inawezekana ni reaction yake.
Max Nzengeli, Max Nzengeli, what a pass! Na imemkuta Shadrack Boka, Isaka, Isaka, Chadrack Boka anaujaza ndani katika nafasi, oh, unajiweka wenyewe. Wasipokufunga wao utajiweka mwenyewe. Ameataka mwenyewe Yoro Diaby. Wananchi wameng'oa kucha na nywele. Bonge moja la bao, setup nzuri.
Mlinzi wa kati anayekabia kushoto, Yoro Diaby akaona usincheleweshe, akaigusa na stadi ile ikakaa kwenye net.
Amejaribu kwenda kwenye nguzo ya kwanza Mustafa, lakini kama alivyofunga, kama lingekuwa si on goals wangeenda kushangilia kwa kasi sana. Yanga 2.
Ametan
Oh.
anakimbia Ahmed Arajiga kwa nguvu, anakwenda kutoa kadi ya njano kwa Yoro Diaby. Kadi ya njano ya kwanza kwa Azam FC. Stephane Aziz Ki kapitisha mali ile Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua anakataliwa. Yoro Diaby anaondosha nje mpira ule. Ni kona wanapata. Hii Yanga ya wapi hii?
Wanavyosikia kelele na shangwe ni kama wanataka kukata kiu. Oh.
Wanaandika bao la tatu wananchi. Mabao ya kurujuani yanafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara hii ni MVP, Mr. MVP Stefan Kiaziz.
Ilianza kona ndogo, Fuentes Mendoza akamwibia, akamtingisha sehemu kama anapiga ndani, akaiba kwenye eneo dogo. Ni mafundi tu ndio anaweza kufunga hapa. Mohamed Mustafa amepotezwa na Yannick Litombo Bangala, analalamika, nyavu zinacheka na MVP.
Haya, wanafanya mzaha. Mohamed Mustafa kenda kupunguza hatari. Prince Dube ilikuwa kama fisi hivi katika mechi hii.
Ndio hiki kinachotokea hapa.
Mali katika njia inayoko ndani, Blanco anakataliwa katika nafasi, oh, anakataa Chikijara. Mission nzuri hii wameitengeneza Azam FC.
Nje ya 18 ameachia mkwaju, lakini timing nzuri ya Djigui Diarra akakamata na akaulalia ule mpira. Alienda kupress lakini akafika. Hii ni nafasi ambayo Mohamed Mustafa alitoka na akatumia kifua, anamwambia mmeona hiyo
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Classic match, mechi bora kabisa hii. Wataalamu wawili Yusuf Adabo. Yes, karibu tena katika dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa fainali Ngao ya Jamii 2024 2025, Yanga dhidi ya Azam FC, uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mwaikenda, Ronel Blanco, Blanco! Djigui Diarra amekwenda kuizima kabisa, lakini jaribio bora kabisa limetengenezwa na Honier.
turning nzuri, akamuacha askari Baka. Safari hii si kijishuti, ni shuti, lakini mdaka mishale akakataa kupikika, akafanya madhambi. Mwanzo alikataa, lakini saizi anamwambia ni hapa si pale. Alikuwa anamfungasha tena, tackling yake ile ya kuweza kufanikiwa kuugusa mpira na akacheza mguu. Yes, na mwamuzi akaamuru faida kwa upande wa Azam FC na Faila Sufi Hariri laini
Mzize Clement ameutenga pembeni kule, Chama Clatous, Chama Clatous, Chama katika nafasi. Ish. Amekosa bado, yao anakataliwa. Mali nyingine kwa Max, amefanya setup, Aucho off target,
Jinja Maestro the Tank Nyavu walikuwa kwenye wakati mgumu Azam FC, pasi ambayo aliikosa Pacome ikamkuta Yao akaunga, Maxi Mpia Nzengeli akaitenga setup nzuri, lakini semi volley ikamfanya Azizi amende hivi kama anacheza sindimba hivi maeneo ya Mtwara kule
anampitishia Chama Clatous, Chama jicho la dhahabu analo Mzize! Ni wananchi kwa mara nyingine tena,
kwenye nafasi. Perfect execution, perfect execution, ameiweka laini katikati ya miguu ya Mohamed Mustafa. Djigui Diarra anasindikiza na kiss kwenye lenzi ya gharama ya Azam TV.
na dakika 90 za mchezo zimemalizika. Dar es Salaam Derby, Engineer Hersi Said anapongezana na wenzake kwamba mambo yamekwenda vizuri, na Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais, yeye yuko Washington Marekani, lakini anafuatilia kupitia Azam TV Max app.
Anatufuatilia
Mambo yanakwenda vizuri kwa wananchi. Frank Tiese amekutana na Djigui Diarra, wote wale wamepita Sotuba na Stade Malien.
Full time Yanga 4 Azam 1.